Chap chap kihuni chap chap kisela chap kiadiko chap ile kigangsta chap kiharakati chap tafuta mahela chap kiaririze sia ina kumbwela chap chap kinunda babake ile unavyojua wewe.
Nani anaitwa Kobelo hapa?
Auhia ipo hapa. Ah, Olongasi.
Ukiangalia hii sura hii unaifananisha na adui gani kuu wa Kihindi? Amrish Puri, Paresh Rawal au Tania?
Shilele, shilele, haya, shilele, ah, shilele. Huyu kama Tarzan Tarzan hivi.
Oya babu, kwa hiyo unanifananisha mimi na wewe jamaa mvaa kiguo tako moja linaonekana, mtu wa msituni.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Hiki kipara umewahi kukiona wapi hiki?
Bwana chekesha.
Oya babu.
Hey, come on.
Oya, mimi naitwa Doko mwanangu, aka Kipala Ingwe Ngumbe la Nyani, Makumazan. Na jina jipya sasa hivi wananiita Kichwa Ududu. Nimesemaje hapo?
Kichwa ududu.
Eh. Oya. Wewe si ndo Kobelo?
Ndio mimi hapa, rais wa wote duniani. Ndio mimi.
Kwa hiyo ndo Kobelo cha pombe uliojisukuma sukuma ukatoa zonga ruba zako ukaenda zako hadi pale kwa bi mkubwa pale, kwa bi Mdashi, ukatangaza mimi nimekufa.
Wewe umekufa? Sasa
Oya wewe. Usijitoe ufahamu mwanangu, usijitoe ufahamu kabisa. Yaani mimi mwenyewe nimevurugwa vibaya mno, yani sielewi chochote. Oya, mimi sio 25, mimi 32 chekelea maovu. Yaani ukizingua tu na kukili alafu vile vile nachekelea.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Sasa mimi nachotaka kukijua hapa kitu hiki kimoja. Yaani wewe kilichokutoa huku mbele mbele ukaenda pale nyumbani kwa bi mkubwa wangu ASHURA Kiuno. Ukamwambia oya Kichwa Ududu uko South Africa, alipofika tu kadungunyuliwa bastola ya kichwa. Yaani katika kichwa changu mingi ya bullet, wanaita bullet in the head. Oya mwanangu,
Kwa hiyo wewe ndo mamako wewe Ashura Kiuno sijui?
ndo huyo huyo bi mkubwa wangu. Kwa nini umemwambia mimi nimekufa?
Sasa au wautangaza wewe umekufa? Kwa nini unatangaza hivyo wakati mtu mzima kabisa na kipaa chako? Mimi ndo Kobelo. Lakini sasa kuna watu wanajipachikaga majina. Mimi siwezi kufanya hivyo.
Oya babu, usijitoe akili ujue mimi mwenyewe sina akili hata siku moja mwanangu. Oya we, wenye vipara tuchekeshe hata siku moja. Mimi sichekeshi. Mimi nimekuja hapa niko serious kabisa. Mimi namaanisha. Wewe nini kilichokusukuma ukaenda kwa bi mkubwa wangu pale ukaniambia mimi nimekufa? Wewe hivyo kifo unakijua mwanangu, mbona kunitia msiba? Mbona kunitia msiba? Mimi nimekufa, mimi nimekufa. Yaani mwanangu mpaka watu wamekula ubwabwa nini hitima nini la ilaha illallah kichwa ududu astaghfirullah sijui nini na nini watu wamekufa. Wewe unanitia mimi msiba mwanangu, si ukuba huo.
Unipiga kofi au unipiga nini?
Bamfieta bananga bansiklo bazolo amabantu bantino skundaba za izolo amabanti bafyeta.
Wazuru. Ah, sawa. Yaani ulivyonipiga kofi ndo kidogo akili zimerudi. Hapo sasa ndo nimekumbuka.
Ah, akili imerudi eh? Sasa kama akili imerudi niambie nini kilichokupeleka pale nyumbani ukamwambia bi mkubwa wangu kama mimi nimekufa? Nini? Niambie.
Unaona bwana? Yaani unavyosema sijui bastola sijui South Africa ndo kidogo akili inakuja. Mimi bwana Nimekwenda nyumbani kwenu. Umesikia? Kwenda nyumbani kwenu, kuna mtu kanituma.
Umetumwa na nani?
Oh, mauliza sasa hivi. Unyewe baba wa South Africa wa maswali mazuri. Yule mtu anaitwa baba nani? Baba Makombo. Kanambia, mwanangu sikiliza, mimi ustazi.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura.
We kijana,
Mimi.
ndio ni wewe hapo.
Sikia kijana. Tafuta nani? Kumbe na mimi kijana eh? Leta habari ustazi.
Nisikilize, kuna kazi nataka unifanyie.
Ustazi, mimi nitakusaidia nini mmevimbwa uchafu kunuka? Nikusaidie nini ustazi kama wewe mtu wa Mungu?
Nimekufesi wewe kwa sababu moja. Yaani nimeamini wewe unaweza kufanya kazi yangu kwa weledi mzima. Maana nimezunguka mtaa mzima sijaona kijana kama wewe. Kwa hiyo naamini hii kazi unaweza kufanya kwa weledi.
Na Mungu anipendeni vile. Yaani mimi nimsaidie ustazi, mtu wa Mungu. Hatari. Haya ustazi, leta vitu nikusaidie. Nipo hapa mtoa msaada.
Ehe. Sasa kuna sehemu nataka ukatangaze msiba.
Msiba? Nani kafa tena?
Kuna mama anaishi na watoto wake. Huyo mama ana kijana mmoja anaitwa Kichwa Ududu. Huyo kijana yuko South Africa. Nataka ukatangaze msiba, mtoto wao kapigwa bastola huko South Africa.
Kwa hiyo kafa?
Hapana, hii ni drama nataka tutengeneze baina yako wewe na mimi. Kwa sababu kuna mtu amenichanganya. Kuna mtu amenivuruga. Sasa nataka nimuonyeshe show. Nataka nimuonyeshe mimi ndio blacklist. Mimi ndio Baba Makombo. Cha kufanya wewe naomba unisaidie tu.
Swala la kutangaza msiba mbona rahisi tu? Si mtu kafa?
Baba hajafa. Hii ni drama na sio bure, nitakulipa pesa utakayotaka.
Ustazi, wewe kumchajia mtu wa Mungu kazi. Umesikia? Haina haja kunipa hela hata buku buku mbili sio mbaya. Wewe mtu wa Mungu bwana. Kwa nini kutozea? Wewe sasa venda Sauzi kapigwa bastola kafa. Na nikasema kama kafa basi kafa. Ndio nikatoka mimi nikaenda kwa mamako pale. Mamako analia. Anajitahidi kwenye kulia.
Oya. Kwa hiyo Baba Makombo ndo kwamba uende nyumbani kwetu pale ukaseme kwamba mimi nimekufa. Yule ustazi yule.
Tena kanipa buku mbili. Hizo siku za nyuma hiyo. Bwana nimekuja nimelewa hapa.
Oya, achana na hayo mwanangu. Ujue wewe mwanangu mmenitia ukuba ujue. Huyo ndo una uhakika kabisa kakwambia yeye.
Ndio yeye mimi nakwambia sasa nikudanganye kwa nini na kibichwa kama hiko?
Ila sio kesi. Wewe Baba Makombo ataenda kukiona cha mtema kuni, utasikia story yake.
Historia hii historia gani? Sije karudiwa mimi hapa. Wewe baba sasa ingine hapa.
Wewe kaka vipi? Mbona unaingia ndani bila kubisha hodi?
Sasa kuna ubaya gani hapo? Mbisha hodi kwa ajili ya nini? Siku yetu.
Kuna ubaya gani ungenikuta uchi?
Ndio nilivyokuwa nataka, bahati yako tu. Nimekuta na nguo. Sasa kama wewe nikiona maungo yako kuna ajabu gani na wewe? Eh? Sikiliza. Mimi humu nimekuja kwa ajili yako.
Kwa ajili yangu? Umekuja kwa ajili yangu kivipi?
Sikiliza. Unajua wewe mwenyewe tu akilini mwako inabidi uelewe kama mtu mzima. Eh? Manake kuja kwangu humu ndani tena bila hodi, uko peke yako, manake kuna kitu chenye mimi nakihitaji. Umenielewa vizuri? Kitu hicho ni kizuri sana, ila kama utakuwa na akili ya kiutu uzima.
Hivyo unajielewa kweli? Yaani chumba cha mamako unaingia bila kubisha hodi. Na unajua mamako kaondoka kaniacha mimi humu ndani. Unaingiaje bila kubisha hodi?
Ushasema tayari hiki chumba cha mama yangu. Kwa mama yangu mimi naingiaga wakati wowote, maana yake huwezi kunizuia. Hata kama binti kubwa wangu akiwagepo hapa na kujaga naingia na haniulizi chochote. Sasa iweje wewe uko humu ndani ndio nishindwe kuingia? Ah, Makombo, hebu acha hizo. Alafu nasikia nini? Wanasemaga Waswahili ya kwamba dada binamu kinyama cha hamu. Manake sasa naomba kidogo tuweke sawa hili, ila mtu yote usimwambie, sawa?
Wewe koma wewe. Yaani wewe ni mtu mzima lakini mtu mzima kisheti. Unashindwa hata kujielewa. Kwa hiyo unataka ulale na dadako. Wewe mpuuzi nini?
Sasa nawe usiwe ni mambo kama hayo, wasikilize. Hiki kitu tunakifanya siri au unasemaje?
Hebu toka hapa. Niache huko. Mpuuzi usiokuwa na akili wewe.
Ngoja. Hajaacha vichupi chupi huko. Ah. Toto vidogo hivi. Bwana kata kubali, tunajua siku moja moja hivi ukianza siku ya kwanza lazima kuchangamke. Lakini hapo najua anafikiria hata kichwani mwake, oh, hapa kamote siku nikimkubalia namchangamshia na vitu fulani. Napenda. Ah, najipa imani hapo lazima nimpate tu.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Makombo.
Abe.
Emjo. Vipi? Mbona umenyongea sana? Shida nini?
Hapana, mimi niko sawa.
Sawa.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Shika hii pesa.
Hii pesa ni ya nini?
Aya Ashura.
Hiyo ni pesa ndogo sana. Lakini na imani itakusaidia katika mambo yako. Najua ni mtoto wa kike. Kuna vitu utahitaji kununua, sio lazima unishirikishe wala sio lazima umshirikishe kaka. Kwa hiyo itakusaidia katika mambo yako. Lakini pia usiku wa leo ukitaka kulala usifunge geti.
Nisifunge geti?
Yeah. Naomba unielewe tu.
Asa mbona kama siwaelewi? Kaka mkubwa akaingia chumbani kwangu bila kupisha hodi. Huyu naye ananiambia usiku nisifunge geti.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura Kiuno.
Subhanallah, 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 subhanallah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah.
Allahu Akbar.
Oya weshe, nisikilize. Yaani kwenye hii vita hii usimtaje Mungu kabisa. Mweke pembeni. Yaani Mungu mweke pembeni. Mimi hapa kichwa ududu, kilichonileta hapa ni kutaka kujua. Yaani wewe kilichokupelekea mpaka ukamtafuta mtu ukamtuma pale kwa Ashura Kiuno pale nyumbani pale akatangaza msiba wangu, kipi?
Hivyo kijana wewe unataka nini kwangu? Eh? Mbona barazi ishi wewe? Unataka nini Hassan? Hebu niambie unataka nini?
Ah. Kwa hiyo mimi ndo kuna kitu nakitafuta kwako wewe, lakini wewe hakuna kitu unachokitafuta kwangu mimi, au sio? Kwa hiyo eshe, kilichokupelekea wewe kumtafuta mtu akaenda kutangaza msiba pale nyumbani mpaka watu wakaitisha hitima, wakapika maubwabwa, watu wakala, unajisikia hilo jambo zuri hilo? Uone kama unanitia nuksi? Tena mtu wenyewe basi hata ungemtafuta mwenye akili timamu labda ile angeona haya, muda mwingine angeondoka, angekimbia. Lakini umemtafuta mtu anataka akili hata kidogo, mlevi, mlevi. Wewe shehe, mimi ndo kichwa ududu mwanangu, ukisikia mwingine photocopy. Kuna watu sasa hivi wananiita kipala wingo, ngumbe la nyani makuma zani. Oya we, oya we, wenye vipara tuchekeshe hata siku moja. Yaani shemi hapa nimekuja kutangaza vita ya mawe. Ukisubutu tu kidogo yani kunikataa kuniambia kwa nini umeenda kutangaza msiba wangu pale nyumbani. Yaani haya mawe haya yote yanafika kwenye sura yako. Na kuuliza tena, kwa nini umetangaza msiba pale nyumbani kwa Ashura Kiuno?
Kwanza unapoongea na mimi, kaa ukijua umekuja kwangu. Kaa ukijua upo kwa shehe, ongea kwa staarabu. Nitakufanya kitu kibaya, nitakuitia watu hapa, tutakutana akhera huko.
Kwa hiyo unanitisha, eh? Oye, sikiliza wewe shehe. Unaiona ilishangazikaje hili? Nimejaza mawe kama yote. Kama yote. Oya, nikisema kama yote elewa ujue. Sirudii mara mbili. Oya, kwanza unajua South Africa kwa wanangu wananipenda kiasi gani? Kuna mwanangu huko anaitwa Shija Master. Kuna mtu anaitwa Hassan Mbekae. Oya, akili zao kama zangu mwanangu, tunafanana sura mpaka roho. Nisikilize shehe. Umeliona ilishangazikaje hili? Ili la Ashura Kiuno. Mwenyewe nimerudi nyumbani pale nimeambiwa oh, kaenda kijijini huko. Ila mimi sijajali, nimechukua shangazi kaja lake nimejaza mawe kwa ajili ya vita ya kwako wewe na kwangu mimi. Sasa unavoleta hayo mambo hayo, mimi sikuelewi ujue mwanangu. Mimi nakurushia mawe sasa hivi, nakwambia tena. Nakurushia mawe sasa hivi. Niambie, kwa nini umetangaza msiba wangu?
Ongea kwa adabu wewe, sawa? Upo kwa shehe hapa. Mpuzi nini?
Kwa hiyo mimi nakutisha.
Wewe unasemaje wewe?
Kumbe babake.